Tulimcheki hewani tukamuuliza, vipi kijana, ngoma zako yeye na Mondi au sio?
Yeah. Yeah.
It's like kama upepo ngoma ya nne unajua yeye na Mondi eh? So far kwake anaichukuliaje? Yaani ya ngoma ya yeye, yeah?
Kila ngoma kitu. Kila ngoma wakitoa pamoja na
Dude kile kipigwa butu linabutuka, dude linakuwa budu kweli yani. Linaenda afu linaenda extra mile. Hebu let's have a tumsikie Rayvanny.
Oh, mama tetema. Haya.
We had a call. Yeah.
Bondi ambao niko nayo na Diamond, lakini pia kuanzia beat, mashairi yalivyopangwa, kila kitu kiko on point.
pia.
Na yeye mwenyewe nafurahi sana kuona hiyo na nashukuru Mungu pia. Nafikiri ni watu ambao huwa tukikutana kila mtu anakuwa anataka kitu ambacho kizuri, ndio maana hatuimbi katika kila ngoma. Ukiona ngoma nimeimba naye, basi ujue kuna kitu. Kwa hiyo huwaga tunaangalia sana kwamba ngoma hii ina ukubwa gani, ina uzuri gani, itapendwa kiasi gani. Ndio maana unakuta katika kila kazi ambayo tunafanya inakuwa ina mapokezi mazuri. Ya kwanza ilikuwa Salome, baada ya Salome tukafanya Yena, baada ya Yena tukafanya Mwanza, baada ya Mwanza tukafanya Tetema. Kwa hiyo ni ngoma nne.
Guys, hivyo ndio ilivyokuwa.
Kijana. Yeah.
Ngoma nne, lakini katika hizi ngoma nne matunda ni mengi ama matunda ni machache? Na kufungiwa pia umo umo kumo.
Yeah.
Ndio matunda hayo, unavuna ulichokipanda.
Ndio matunda yao.
Kwani jamani ni nini?
Sasa Dizo kidogo una utaalamu na hii kitu.
Si unavuna ulichokipanda?
Yeah.
Inafungiwa ngoma ama video ya Rayvanny tayari kashavuna viewers milioni 5. Ana kiasi gani kashaingiza?
Shampa show. Shampa hela nyingi sana. Alafu wakati tunaifungia ulikuwa umeiban indoor, vijana wakapush huko kimataifa kimataifa, nayo ikawa inapata ya time ya kutosha. Wa vijana kama huko Kenya au sio, kwenye maconcert, kwenye mabash, kwenye mashule wanafunzi wana bang nayo.
Yeah.
Leo ngoma tunatetema kama generator, ndio naenda wanasema kwamba wanafunzi wanakuwa affected. Kweli
Okay, yaani mimi sijaipata picha yako kwamba katazo limechelewa ama halina maana.
Limewahi.
katazo limechelewa.
Okay.
Ah.
Kwa nini limechelewa?
Sawa.
Kwa sababu it's like kama pia nao kama hawako serious na hizi mambo zao wanazofanya. Mfano, kwa speaking of BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, au sio?
Basi.
Yeah.
Sasa naona wako very serious and strict.
Serious. Strictly.
Mimi napenda, yani big up sana wazee wetu, au sio? EPL ya EPE EP ya nani ya Harmonize, au sio?
Yeah.
Hii ngoma tuliyofungulia show na Burna Boy, au sio?
Yeah.
Kainama.
Yani BASATA imehaririwa, ilipelekwa waka hii edit hii edit hii, toa hii toa hii toa hii toa hii toa hii, ili hapana liko kwenye maadili.
Toa neno hili, toa neno.
Imeenda wameingiza tena studio sauti, wamerudisha, imesikilizwa, wajumbe wamekaa mpaka pale umeona imetolewa, yani kwamba imerudiwa zaidi ya mara mbili mara tatu. Itifaki ilizingatiwa. Kuna maneno yalikuwa yana ukakasi.
Kuna BASATA moja ya mtaani hiyo. Tunaita kijiwe nongwa.
Kijiwe nongwa.
Safi, mbona nyimbo zao nyingi zinaanzia chumbani na kuendelea? Yaani
Hiyo kijiwe nongwa sasa, au sio? Yaani kwa maana hawana nyimbo zingine isipokuwa zinaanza chumbani zinaendelea huko.
na kuendelea huko ukutani kabisa.
Hazianzagi sebuleni.
Nyie.
Kijiwe nongwa hicho.
Sijatia neno.
Oya, hii story mwanangu itaendelea kijiwe nongwa huko huko kwetu.
Haya.